Muda uliopo mahali mlipo. Ninaomba nizungumze kidogo juu ya msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama changu na chama chetu, kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea tangu wiki iliyopita na kinaelekea kuhitimishwa jana na taarifa za kujiuzulu kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Spika Job Yustino Ndugai. Kujiuzulu kwa Job Yustino Ndugai kama Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tukio la kihistoria na ni tukio kubwa katika historia yetu ya kisiasa na kikatiba. Tangu bunge letu lianzishwe mwaka 1926, takriban miaka 96 iliyopita, haijawahi kutokea spika amelazimishwa kujiuzulu kwa namna ambayo Spika Ndugai amelazimika kujiuzulu hapo jana. Haijawahi kutokea katika miaka 96 ya bunge letu. Katika kipindi chote hicho haijawahi kutokea, angalau kwa ufahamu wetu, kawa na ugomvi wa waziwazi wa namna ambao umetokea kati ya Spika Ndugai na Rais wa Bunge, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea tumeona aina hii ya ugomvi ukionyeshwa mbele yetu hadharani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ni tukio la kihistoria kwa maana hizo mbili, maana kwamba haijawahi kutokea kwa spika kulazimishwa kujiuzuru namna hii na kwa mtifuano wa aina hii kutokea kati ya mkuu wa mhimili wa bunge na mkuu wa mhimili wa serikali ambaye vile vile ni mkuu wa nchi. Sasa kujiuzulu kwa namna hii kuna maana gani kisiasa na kikatiba? Jambo la kwanza ni kwamba kulazimishwa kwa Spika Ndugai kujiuzulu kunathibitisha wazi kabisa kile ambacho tumekisema kwa miaka mingi kwamba kwa mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala, ukweli ni kwamba tuna mhimili mmoja tu wa dola, na mhimili huo unaitwa rais. Nchi yetu angalau takriban tangu mwaka 1962 ilipogeuzwa kuwa vyombo vingine vyote vya mamlaka, bunge na mahakama, vimekuwa chini ya kivuli kikubwa cha rais. Rais amekuwa na nguvu kubwa kuliko vyombo hivi viwili ambavyo katika utaratibu wa kawaida wa katiba ya kidemokrasia vinatakiwa vidhibitiane. Rais anatakiwa adhibitiwe na bunge. Ndio maana ya mamlaka ya bunge kwenye katiba yetu kwamba bunge linaweza likamdhibiti rais kwa kumwondoa even madarakani kwa kupitia utaratibu wa impeachment, au kwa bunge kuidhibiti serikali inayoongozwa na rais kwa kupitia mamlaka yake ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, na kura ikipita waziri mkuu na baraza la mawaziri vinavunjwa, na taratibu zingine za udhibiti na uwajibishaji ambazo zipo katika katiba yetu. Sasa kwa miaka yote hii 60 ya uhuru tangu mwaka 62, utaratibu huu wa mihimili mikuu mitatu inayodhibitiana umevurugwa, kwa maana kwamba rais amekuwa na madaraka makubwa sana. Rais wetu ni rais wa kifalme, mamlaka yake hayana udhibiti, hawajibiki kisheria mahali popote, anawajibika kwa Mungu wake tu. Na hiki kitu huu utaratibu umejionyesha wazi katika hili sakata ambalo limepelekea kujiuzulu kwa Spika Job Ndugai. Kitendo alichofanya spika cha kuzungumza juu ya hatari za kuwa na deni kubwa la nje sio kosa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, sio kosa kwa mujibu wa sheria yoyote ya Tanzania, lakini kwa utaratibu wetu wa kiutawala wa muda mrefu, rais huwa hakosolewi hadharani hata kama si kosa, kwa sababu rais hakosolewi hadharani, ana mamlaka yasiyotofautiana na ya kifalme. Ndio maana Spika Ndugai amelazimishwa kujiuzulu. Kusema haya ambayo ninayasema haina maana kwamba Spika Ndugai anafaa au alifaa kuwa spika. Hiyo sio maana yangu. Nachotaka niweke wazi hapa ni kwamba Spika Ndugai, katika historia yetu yote ya kibunge, hatujawahi kuwa na spika wa hovyo na ambaye amevuruga bunge na kulifanya bunge kuwa chombo kinachotumikia Ikulu kuliko spika mwingine yeyote. Narudia haya tunayoyasema kwamba kusema juu ya deni hakukosea haina maana kwamba Spika Ndugai kwa muda ambao amekuwa spika alikuwa anafaa au ameendesha bunge kwa namna inayofaa. Spika Ndugai alikuwa kibaraka wa Rais John Pombe Magufuli, alikuwa kibaraka wa Ikulu kwa kipindi chote alichokuwa spika. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba kujiuzulu kwake kumetokana na kitendo cha kuzungumzia juu ya deni la taifa hadharani ambalo sio kosa, lakini kwa mujibu wa mila na desturi za utawala wa CCM hilo ni dhambi kubwa. Hiyo ni dhambi kubwa, na ndio maana amelazimika kujiuzulu. Sasa hii ina maana gani sasa tunapoelekea mbele? Rais kutawala mihimili mingine ya bunge ni kudhihirisha kwamba nchi ina mfumo wa kiutawala na wa kikatiba wa kidikteta. Naomba nirudie tena, kwa rais kumlazimisha spika, hata kama spika mwenyewe ni wa aina ya Job Ndugai, kuondoka madarakani kwa kusema jambo alilolisema ni kudhihirisha kwamba mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala ni mfumo wa kidikteta. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema mara mbili wakati wa utawala wake, mwaka 67 wakati tukiwa na katiba ya mpito, na mwaka 78 tukiwa na katiba hii hii ya mwaka 77. Baba wa Taifa alisema kwamba kwa mamlaka nilionayo kama rais wa nchi, kwa mujibu wa katiba hii, nina mamlaka ya kidikteta. Huyo alikuwa baba wa taifa miaka 44 iliyopita. Mamlaka ya rais wetu kwa mujibu wa katiba ni mamlaka ya kidikteta, na ndio maana maspika wetu wote tangu mwaka 62 wamekuwa vibaraka wa Ikulu.
Ndio maana bunge letu limekuwa halina mamlaka wala hadhi wala heshima inayotakiwa kuendana na bunge ambalo ni chombo cha kuiwajibisha serikali na chombo cha uwakilishi wa wananchi. Ni kwa sababu katiba yetu imemfanya rais amekuwa na mamlaka ya kidikteta kwa mujibu wa kauli ya baba wa taifa. Na kwa